Sasa tufanye aje?
Nimetoka. Naona hapa mahali nimejishikilia. Toka sana. Nimechoka. Na nina usingizi. I think unaona tu venye tuko.
Ama tukae chini tupumzike kidogo.
Hapana.
Hapa. Eh?
Tusipumzike.
Mm.
Tuendelee tu na safari na kutafuta.
Mm.
Tunaona huku mahali tuko hatujui tuko wapi. Na hata hapa sasa hata hatujui tutaelekea upande gani, na tukiendelea kukaa chini itakuwa vibaya sana.
Mm. Mm.
Itakuwa vibaya sana. Mimi naona tuendelee tu na safari.
Mm.
Kwa maana hii kukaa sioni kama itanifaidi kwa maana.
Sasa si tuweke kwa maombi, at least tuone venye tutatembea, tuitishe tu nguvu kutoka kwa Mungu, kwa maana hapa mahali tuko sisi wenyewe hatuna nguvu. Mungu atupee tu nguvu, we tuombee, tuweke kwa maombi, tuanze safari tuende.
Sasa shikeni mikono tuombe, tujiweke kwa mkono wa Mungu.
Mm.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Umbali hii tumefika Baba, ni kwa neema yako Mfalme. Tazama umetulinda usiku kucha Baba, mpaka saa hii mchana Baba umetembea nasi. Tazama jinsi tumechoka Mfalme, tunaomba nguvu kutoka kwako Mfalme wa neema. Tuonekanie Yesu Kristo, tuonekanie Simba wa Yuda. Zaidi ya yote Baba, tunakutafuta katika hii safari Baba ya kutafuta Raf Mfalme. Tuonekanie Jehova Jire. Zaidi ya yote Baba, tunakuomba umpe mamake nguvu, mpe nguvu Yesu Kristo na umpe ujasiri katika njia zote ambazo tunapitia Mfalme. Baba, utakapotuonyesha mahali alipo Mfalme, Baba tumpate akiwa hai Yesu. Tutashukuru na kuliinua jina lako kwa maana wewe ni Mfalme. Asante Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa Israeli. Katika jina lako la Yesu Kristo aliye mkombozi na mkombozi wetu. Amen.
Huko kwote tumetoka, hatujaona kitu. Wewe unaoneleaje? Tuendelee? Kwa hivyo tupande hivi, si ndio? Kwa maana hata hii simu umenipea yenye Raf aliacha kwa gari, sioni mtu yoyote akipika.
Eh, twende. Hiyo inanga nini? Inanga simu kali.
Sasa ulikuwa unanipea mkebe hivi nibebe surely?
Ishike tu sasa. Unaona niko na kamera.
Sawa. Dadangu, wewe ndio utanishikilia. Shika huyu mtoto, shika mtoto, shika mtoto.
Sasa mama, ingia tu tuko karibu. Mungu atafanya tu muujiza, tutapata tu Raf akiwa nyumbani.
Eh, kuna maisha ingine Mungu mtu akikuletea uchague kukua kwa wachawi na uchague kuwa kwa Mungu, afadhali uchague Mungu mara 10.
Nakwambia mimi nitazidi kuokoka.
Na wewe okoka dadangu, kwa maana hii
Hii
mnaenda aje? Si tupitie huko.
ndio huko.
Tieni huko. Kwa maana mningoje dada Ruth, ngoje. Camera lady, kuja kuja kuja. Unajua ifai upaki nyuma cause huku tuko kwa vita na bado tunawindwa.
Unajua
Eh? Ukiona wakichukua Raf ni kama bado ako na mahasira na sisi. So tafadhalini tuende. Lakini nimechoka jamani, Ruth nimechoka. Nimechoka. Nimechoka.
sasa unataka kupumzika, unataka kukaa chini, na wewe ndio mama Raf.
Hmm? Ah, sikai chini.
Unajua mimi nakusaidia tu, na kama mimi ndio unataka nikubebee imani hiyo nayo sasa, kama unataka kukaa tutakaa sisi sote, kwa maana wewe ndio mwenye mizigo.
Mi sikai chini, sikai chini. Sikai chini.
Mimi nakusaidia kubeba mizigo na kubeba imani ya mtoto wako, dada yangu.
Mi sikai chini. Sikai chini. Sikai chini. Lakini nayo pia inafaa uelewe uchungu ya mtoto ajuaye ni
Ni mama ndio, lakini
mtoto mwenye si wako ndio huwezi umwa, lakini wako penye hivi sasa sikuwa najua Raf ni mtoto wangu. Nimeenda nimegundua Raf ni mtoto wangu, ndio unaona na feel hiyo uchungu. Si ati naishiwa nguvu kwa kupenda.
ndio naelewa, lakini tujitie moyo na ujasiri, na ukumbuke ile neno Mtume alisema.
Hmm? Nakumbuka. Nakumbuka.
Hiyo neno
Kwa maana hali tumefika Mungu atatu. Ni nini Abigail?
pumzi nakuishia, nasikia njaa.
Abigail, unajua kutoka Asikie Raf ni ndugu yake na akarudi akapotea. Aongeleshi mtu.
Nashangaa kwa nini haongei.
Hata hii area tuko pengine maji. Hebu tupite pite hivi.
Unajua nini? Saa hizi mvua ilikuwa inanyesha nyesha. Sasa huu ni msimu wa mvua. Sasa nayo ingine utapata tu nini.
Dada Ruth, tutembee tembee huko, hatuwezi fuata njia moja, hatujui ni nini. Camera lady, stop.
Sasa dada Sara, unajua kile tunaenda.
Sijui, si mimi natembea, si ni kutafuta tunatafuta ama?
Sisi tunatembea tu tunaangalia tu. Ama unaonaje?
Sinataka tusunguke hii msituni hivi tuone kama tutamuona mahali. Ama wewe unaonelea aje?
Tuende na upande, tunatembea.
Si twende tukiangalia huko tukitoka kidogo kidogo labda.
Saa ile uliniambia uliangalia kwa map ukaonyeshwa barabara penye inakuonyesha. Sasa sisi tunafuata hiyo tu map. Eh? Da nani?
Hebu tuangalie upande huu. Lakini
Hmm? Hii unajua ni mchana.
tena si kutafuta raha.
Saa hii ni mchana, hakuna kitu tunaogopa. Ningoje Ruth.
Hata kama ni mchana lakini ni ndani ya
Ruth. Hebu ningoje. Tuendanishe pamoja kwa maana. Twende, twende tupitieni. Twende, twendeni. Wacha nishike huyu mtoto kwa sinaona uelewi vitakani tuko nayo. Sitaki kuwapoteza wote tena mimi. Camera lady, pole pole, pole pole huku kuna dungwa na Nione kama nitavaa hii viatu yangu tena. Twende tu, twende tu. Mungu leo, Mungu lazima atuonekanie. Mungu hatatuacha.
Masaa bado ni mzuri, bado ni mchana.
Mungu hatatuacha. Kwa maana Biblia inasema aitaye Mungu, Mungu anaitikia. Ni lazima tupatane na Raf. Ni lazima tupatane na Raf kwa maana kosi hii tunamwangalia angalia tu huko. Na hii msitu si ni kubwa jamani. Hii msitu ni kubwa.
Ni kubwa,
Haifiki mwisho.
haifiki.
Haifiki mwisho.
Tufanyaje?
Tunatembea tu, tutembee tu. Tembea tu tuendeni. Kwa maana shindwe katika jina la Yesu.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninakuomba ukasimame hapa mahali tuko Jehova. Unaona hawa waganga wametuinukia mbele yetu Jehova.
Tuonekanie Simba wa Yuda Baba, tuonekanie Mungu wa Israeli Baba, tumesha kuamini mfalme mfalme, tuonekanie Simba wa Yuda mfalme wa neema.
Wewe ndio uko na uwezo na wewe ndio uko na mamlaka Jehova. Baba, kafunike Raf mahali yako na ufunike Abigail na utufunike sisi wote Jehova. Sisi hatuna vita nao, wewe ndio upigane nao Jehova.
Tunaharibu kila nguvu zote mfalme, aina zote za nguvu za giza mfalme wa neema.
Baba, tupee nguvu na ututie nguvu Jehova.
Nyosha mkono wako wa kiume jemedari wa vita, nyosha mkono wako wa kiume Yesu Kristo, tupambanie Baba wangu, tupiganie Yesu Kristo mfalme, tulinde Yesu Baba, haribu kila nguvu zote za giza, na haribu kila nguvu zote za giza, falme za kiuganga Baba, nguvu zote ambazo zinaweza kuinuka kinyume chetu Baba, nakemea nikiharibu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, unaangalia jinsi tunahangaika usiku na mchana tukitafuta mtoto wangu Raf Jehova. Wewe ndio unajua ni nini tunatafuta kwa hii msituni Jehova. Baba, kafunge huyu mganga nguvu zake zote. Baba, kaondoe nguvu za wakanga mbele yetu. Baba, kaondoe nguvu za giza mbele yetu Jehova. Wewe ndio unastahili na unafaa kutetea sisi Jehova. Imefika wakati wako ukuja ututetee Jehova.
Inuka Baba, inuka Yesu Kristo, nyosha mkono wako wa kiume Baba, nyosha mkono wako wa kiume mfalme, tuonekanie Simba wa Yuda, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba.
Saa hii ni mchana, si usiku, tunaona kila kitu, pia wewe unatuona Jehova. Baba, angalia mahali tuko Yesu. Baba, tuonekanie kwa siku ya leo Jehova. Baba, tuonekanie siku ya leo Jehova.
Tazama jinsi ulivyo mwema mfalme, umetuongoza Baba katika njia zote Baba, umetulinda katika mkono wa waganga, umetulinda katika mkono wa wadui Baba.
Baba, tuonekanie siku ya leo Yesu. Hakuna Mungu mwingine tunaweza ita isipokuwa wewe Jehova. Ninakataa nguvu za ukanga zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Baba, naondoa nguvu za ujanja zikapate kushindwa katika jina la Yesu.
Tuonekanie Yesu, tuonekanie mfalme wa neema, tuonekanie Simba wa Yuda, Mungu wa Israeli Baba, tuonekanie jemedari, tuonekanie Yesu, tuonekanie Baba yetu Yesu Kristo mfalme.
Baba, ninaondoa wakanga mbele yangu. Baba, naondoa wakanga kwa familia yangu Jehova. Baba, naondoa wakanga kwa familia yangu Jehova. Wewe ndio uko na mamlaka na uko na nguvu katika familia yangu Yesu.
Haribu kila nguvu za uganga, haribu kila nguvu za uganga, haribu kila nguvu za uganga, haribu kila nguvu zote za uganga.
Hakuna mtu mwingine anaweza simama kwa familia yangu ila wewe Mungu Jehova. Baba, katusimamia ukatuharibie nguvu za wakanga Jehova.
Yesu Kristo mwana wa Mungu, haribu kila nguvu zote za uganga.
Wewe ndio unastahili na wewe ndio unafaa utusimamie Jehova.
Kemea na kemea katika jina la Yesu.
Baba, ndio nakemea
Yesu Kristo, ni wewe ndio ngao yetu, wewe ndio mwamba wetu ulio imara.
Mungu, tunakuita saa hii mchana Baba.
Tumenyenyekea mbele zako Jehova. Sisi wenyewe hatuna nguvu. Unaona tumesimama mahali hapa, mkanga ametutokezea, ametuzuia na safari yetu Jehova. Baba, kamuondoe mbele yetu. Baba, ondoa mkanga mbele yetu. Jehova, kaondoe mkanga mbele yetu. Baba, ile kitu tunatafuta Jehova tupate kushika Jehova. Baba, usitudharau tukachekelewa na wakanga Jehova. Baba, usitusahau tukachekelewa na wakanga Jehova. Baba, kanyoshe mkono yako mahali Raf yuko. Kamfunike Mungu, tukimpata mahali yuko tutasema ni asante. Baba, tunaomba utusimamie. Baba, tunaomba utuinue. Baba, tunaomba utukumbuke mahali tuko Jehova. Hakuna mtu mwingine tunaweza kimbililia kwake Jehova. Ni wewe tu mamlaka yetu Yesu.
Ikawe silaha mfalme, ikawe bunduki mfalme, ikawe ushindi Baba. Tutalinua jina lako na kulitukuza kwa maana wewe ni mwema Yesu. Asante Simba wa Yuda, asante Mungu wa Israeli, kwa maana wewe ni Mungu uishiye milele. Asante Yesu.
Shindwa katika jina la Yesu.
Wacha niwaelezee nyinyi wapumbavu.
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Itabidi mmefunga virago vyenyu na kuelekea mlikoondoka.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Shindwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo umeshindwa.
In the name of Jesus. Shindwa katika jina la Yesu.
Umeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako
Shindwa katika jina la Yesu.
Ama kweli
zimeshindwa.
Shindwa
mmejileta kwenye mtego
Umeshindwa
katika jina la Yesu.
nyinyi wenyewe.
katika jina la Yesu.
Shindwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Raf hamtompata.
Hauna nguvu mbele yetu. Tunajua Mungu ako pamoja na sisi.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jehova, tukumbuke wakati ulikumbuka
Yesu Kristo ni wewe.
Mtaelewa
Sara akidhani
Ni wewe Baba.
kwamba mimi ni
Ni
hawezi zaa mtoto
mwerevu
wewe Yesu.
Jehova. Hii ndio
Ni
na nyinyi ndiyo
wakati wako wa
wewe Baba.
wapumbavu.
kukutetea Jehova.
Ni wewe Yesu Kristo.
Hii ndio masaa ya kututetea
Raf
Tukuze jina lako
Yesu.
hamtomuona.
Yesu.
Baba, hii ndio masaa ya
Nanyi
Tuonekanie Baba.
kututetea Jehova.
mmejileta kwenye
Tuonekanie Yesu Kristo.
Baba, tunakuita kwa hii
mtego nyinyi wenyewe.
Tuonekanie Mungu wa Israeli.
hapa mahali tuko Jehova.
Mwanzo mmeingia humu,
Tuonekanie Mungu wa Israeli.
Baba, kaoshe mahali hapa na damu yako.
hakuna kuondoka.
Hakuna mtu mwingine tunaweza ita Jehova.
Yesu.
Ni wewe tunaita.
Ni wewe Baba.
Baba, ukatutukuse.
Hakuna kuondoka.
Baba, ukatuoshe.
Msitu huu
Tuonekanie Baba.
Shindwa katika jina la Yesu.
ukiingia, una
Katika jina la Yesu Kristo
Shindwa katika jina la
njia moja ya
umeshindwa.
Yesu.
kuondoka, na hiyo
Shindwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
utaondoka ukiwa maiti.
Umeshindwa katika jina la Yesu Kristo.
Shindwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Shindwa katika jina la Yesu.
Nguvu zako zimeshindwa.
Shindwa katika jina la Yesu.
Nguvu zako zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu zako zimeshindwa in the name of Jesus.
Kadanga dankwa
Nguvu zote za uchawi na za madawa zimeshindwa katika jina la Yesu.
Camera lady. Tuende, twendeni.
Katika jina la Yesu Kristo.
Twendeni, twendeni. Twendeni.
hamtompata.
Yale tusiyoyaweza Bwana anaweza. Yale tusiyoyaweza Bwana anaweza.
Anaweza.
Yale tusiyoyaweza Yesu anaweza. Yale tusiyoyaweza Bwana anaweza. Dada Sara, tujipe imani na tujipe nguvu.
Mm.
Hakuna kenye kinashindanga Mungu na hakuna kitu yenye unaitishanga Mungu akose kukutendea. Sisi tuendelee kutembea, tuendelee kumtafuta, na najua Mungu atatuongoza mchana wa leo. Akisikia kilio yetu tukiwa kwa hii msituni, hata tuacha bure.
Hawezi.
Tuendelee kutafuta Raf, siogope huyo, simuogope. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, kimbilio letu Yesu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Mama nani? Mama Raf.
Hmm?
Tukirudi na upande huu.
Rudi wapi?
Upande hii nyingine.
Huku chini.
Mm.
Hii site tutatembea, si ndio?
Eh, eh.
Hakuna tukiangalia angalia, unajua tunapita tu.
Unajua ninachungulia kosi.
Yale yametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Daruth.
Yale yametendwa, hakuna awezaye.
Huku
Imani nimeweka ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
na kwani. Kwa hivyo alikuwa anakata paka miti huku.
Inaonekana
Unaona hata hujakatwa kitambo ni juzi.
Imekata tu juzi.
imekatwa tu,
Hii ni ya juzi tu.
kama walikuwa wanapiga nazo hivi.
Mama nani Ruth, wacha kuongea hivyo. Usiseme walikuwa nakata wakipiga nazo Raf. Wacha tu assume hakuna kitu wamefanyia Raf.
Mimi nimesikia tu damu yangu imeshtuka.
Hapana, Mungu ako na sisi. Mungu ako na sisi. Hebu tuangalie hapa. Kwa maana tusonge hapa tuangalie.
Hebu nishikilie vizuri, angalie kama
Angalia hapo nyuma. Angalia, angalia. Angalia hapo. Yeah. Angalia hapo, angalia. Kwa nimedungwa. Ruth. Hapa hakuna.
Hakuna hapa. Hapa hakuna.
Tuenda aje dadangu, hata sasa nisaidie na akili kwa maana hii msitu inanichanganya, imekuwa kubwa sana.
Hebu tuangalie pale hivi.
Wapi?
Pale kwa hii kichaka hapo hivi.
Nimedungwa tayari.
Umedungwa?
Kuna vitu zinadunga. Kamera neti kidogo tu. Hii ni nini imenidunga hapa?
Mimi lakini kama nimetoka.
Najua lazima tu.
Lazima mtu anawaka.
Lazima tuchoke. Lazima tuchoke jamani.
Mungu mwenye anahurumianga watu wake, atuhurumie, tuone Raf, tupumzike, tuondoke huku tuende.
Hata tuenda tukakule.
Hata kama
Hatujakula hata since jana.
tupate tu Raf kwanza, kamera lady, kwa maana hakuna venye tutakula.
Ndio nasema tumpate tuende hata tukule.
Sasa tufanye aje?
Na chakula yenyewe mtapata wapi?
Hatuna hata hiyo pesa, lakini tukipata Raf tutajua ni nini tunafanya. Kwa maana hii iko too much.
Ni kuchoka, ni usingizi.
Twendeni camera lady. Twende, twende. Twende. Mimi unajua hata hiyo njaa ndio sina. Ni kuchoka tu.
Lakini kwa mwana
Mimi hata sio njaa, ni kiu. Unajua hata kama una fast, hata ukiwa kanisa ukifast, mtu ambiwa kunywa maji peke yake.
Sasa maji camera lady, mimi nitakutolea wapi mama? Nitakutolea wapi? Hata mimi natamani mkule lakini sina uwezo. Hii shida imetupata mimi na wewe na nani na Abigail na dadangu. Tuna mtu mwingine atatusaidia huko. Na hatujui mtu yoyote. Sasa tutafanya aje? Tutafanya aje? Kuja, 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 kuja. Unajua tufai kukaa mbali mbali. Camera lady, harakisha.
Sasa nimeshika rekoda, lazima
Na tena unaangalia mahali unakanyaga kwa maana huku kuna manini?
miba.
Ni kama kulikuwa kuna chimbo. Unajua hii msituni imeenda hivi ikasunguka. Sasa situsungukie hii side nyingine ama.
tuzunguke hivi.
Twende hivi.
Mimi nimechoka, camera lady nimechoka. Na nikikaa chini unaona ni kama sitaki kutafuta mtoto wangu.
Hapana.
Camera lady. Hebu ona huku wamekata.
Hata kama tunatafuta
Hebu ona. Hii si imekatwa saa hii.
eh,
Kwani usishike, wacha we utakwama kwa hii mtu, hujui ni nini wamepaka.
haina maji. Kumaanisha tuko karibu.
Tuko karibu.
Kama
Ni kama tuko karibu. Sasa ile mtume alikuwa anatuambia si mbali. Tuko karibu. Hebu tuangalie huko. Kwa maana si tutafanya aje Mungu wangu. Tuende, tuende. Shika mkono ya nani?
Dada karibu kidogo. Nimeumia mguu.
Ni wapi?
Hapa.
Nimeshika hii simu itaanguka.
Nimedungwa.
Itabidi tu chikaza. Hizi sitatoa saa hii. Ni mingi.
Akiwa huko.
We, na zimejaa. Hebu tuende. Hebu ngoja. Vaa tu, vaa tu tuende. Kanyakia tu pole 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 tu.
Hakuna.
Kai.
Usiogope. Mama Kirao, Abigail na dadako Ruth, msiogope hata kidogo.
Naam. Oi.